Maeneo haya ya Kibanda Umiza niko na mashabiki wa Dar es Salaam Young African, tunazungumza baada ya ushindi wa Singida Big Bullet dhidi ya wananchi Yanga. Kwenu ushindi mmeupokea vipi?
Sisi ushindi tumeupokea vizuri tu kwa sababu timu yetu sasa hivi iko vizuri na iko bora kuanzia nyuma mbele na benchi la ufundi na wote wawekezaji tuko vizuri na tuko safi kabisa.
Unadhani ushindi huu wa leo unatoa taswira gani katika mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger siku ya tarehe 28?
Unajua ushindi huu unatupa morali kubwa na unatupa morali nzuri, na hata ukitizama aliyepata goli ni yule yule striker wetu mzuri ambaye tunayemwamini na tunayemkubali sisi Yanga kama Yanga. Kwa hiyo hiyo fainali japo itakuwa ngumu, lakini sisi fainali tunaimalizia hapa hapa kwa Mkapa.
Mamadou Doumbia leo ameanza, kwako ametoka katika majeruhi. Unadhani kiwango cha leo Mamadou Doumbia amewaridhisha mashabiki wa Dar es Salaam Young African?
Kwa sisi ametulizisha kwa sababu katika mfumo alikuwa anacheza, alicheza mfumo mzuri na alicheza vizuri na hata pasi zake zilikuwa zinaonekana ziko vizuri, iko safi kabisa. Hana kitu kilichokuwa kibaya kwa leo. Kwa pale alipocheza sisi tumefurahi na iko vizuri kabisa.
Imeonekana mchezo wa awali kushinda mabao 2-0 pale pale katika uwanja wa Liti katika kombe hili la ligi kuu. Leo imekuwa tofauti mpaka kipindi cha pili, dakika za jioni kabisa, Fiston Kalala Mayele anaweza kuwapatia goli la kwanza timu ya Yanga. Unadhani ugumu wa leo Singida walikuwa bora eneo gani labda mpaka nyie hii leo mmekuwa mmestruggle kuweza kupata matokeo kipindi cha kwanza?
Unajua nini? Ule mpira kwa leo wao walikamia. Alafu katikati pamoja na mwenga wao walikuwa vizuri na walikuwa bora na wao walikuwa wanaitaka pia kwenda kule katika fainali. Ina maana ndio maana mpira ukawa mgumu na Nabi akakaa. Si unajua yule mzee wa kudiscuss katika kichwa chake yuko vizuri. Kwa hiyo alidiscuss vizuri na akaangalia akasema press kule mbele iko ndogo, ngoja niongeze nguvu iende kafanye kitu Yanga ipate ushindi. Kwa alivyoona akapress akatia mawinga akatia na Mayele mbele, hata dakika 10 hazikuchukua, watu tunacheka.
Neno moja kwa Profesa Nabi, unamwambia nini?
Mimi nasemaje, yule ni kocha bora na hawezekani akapatikana kocha mwingine kama yule pale, kwa sababu anatufanya sisi wananchi tunafua jezi zetu tunavaa, tunafua tunavaa, yani kikauka kidogo unavaa, yani kokote kunapotembea tunatembea kifua mbele, yani tunatamba muda wote, na yule pale nampa respect, ni kocha bora sana.
Sawa, niko na mwanadada hapa mrembo, naye pia tunahitaji kufahamu maoni yake. Yanga leo inashinda, imeingia fainali kwenda kucheza na Azam Sports, Azam kombe la shirikisho. Unadhani kwako ushindi huu wa leo inaweza kuwapa nafasi ya kwenda kuchukua kombe la msimu huu, kombe la shirikisho?
Hawezi wakapata nafasi hata siku moja, kwa sababu sisi tuko vizuri, au sio? Na mechi ya leo tulikuwa tumeipania, ila wametusumbua sana kipindi cha kwanza, mpaka kocha akafanya mahesabu mengine, na kocha anakuaga akifanya mahesabu anakuaga akosei, yaani akifanya mahesabu yanaenda kwa uhakika, au sio? Mimi siwezi kuongea mengi sana kwa sababu yote kakaangu pale ameyaongelea, ila mimi namshukuru tu kocha Nabi, aendelee hivi hivi, Mungu atamsaidia sana. Na timu yote ya Yanga Mungu apate kuibariki na aitangulie makombe yote mawili, tufanyeje? Tuchukue nje na ndani.
Uwezo upo?
Upo na uhakika mimi ninao.
Kikosi hiki hiki.
Hiki hiki chetu cha Yanga nakiamini sana.
Wanasema kwamba michezo yenu kama vile mnabebwa na marefari.
Hatuwezi kubeba hata siku moja. Wewe angalia mpira tu unavyoenda. Kwanza sisi hatutumii nguvu. Tunatumia akili yetu afu na mpira, yani tunatumia mpira na akili yetu kwa uwezo mkubwa sana. Au sio? Kwa hiyo pasi zipo. Tukimwona pale Aziz Ki yupo, Mdasli, Msonda, yani Mayele ndio usiseme sasa. Huyo kwanza ndio usiseme sasa. Yani huyo ndio kila kitu.
Unamwambia nini?
Simemwona? Yaani Mayele mimi nampenda sana, yani nampenda sana sana sana. Kwanza nilivyofika, kwa sababu mimi nimekuja kipindi cha kwanza mwishoni. Kwa hiyo kilivyokuwa kinamalizika kipindi cha pili nikaulizia, jamani vipi huko? Nini?
Mayele bado
Mayele bado vipi? Hayupo. Yeah, nilichoka. Wakasema oh, hata kwenye mahesabu hayupo. Nikasema jamani msiseme hivi. Nilivyosikia tu anamweka Mayele. Yeah. Yani nilifurahi sana. Yani nitamani yani ningekuwepo karibu. Leo ningempa vitamu.
ungempa?
Vitamu.
Unadhani kwa nini unampenda Mayele? Kuna kitu gani ambacho labda anakuvutia Mayele?
Yani mimi yani sijui nisemeje. Yani ananivutia yani kwa kila kitu yani. Ananivutia yani kwa mtazamo wake, kuongea kwake, uchezaji wake, mavazi yake, yani mimi kila kitu.
Unamwambia nini Mayele?
Yani mimi nampenda sana, I love you too Mayele.
Kuliko
Kuliko chochote hapa duniani.
hujaolewa.
Mimi sina mume aje.
Mayele. Mayele unamwambia aje?
Aje hata leo.
Zungumza na Mayele hapa.
Mwambie Mayele.
Mpigie simu Mayele.
Anakutazama, mwambie.
Ananitazama Mayele, mimi nakupenda sana, I love you. Kama inawezekana unaweza kanitafuta tukaonana bure tu, sio hata gharama. Tena chumbani kwangu.
Bule.
Bure tu, tena chumbani kwangu, tena kila kitu namkaribisha mimi.
Mayele huyo. Akose nini? Niko na shabiki.